Kwamba kuna sauti mbili tofauti ulizosikia. Ni mimi nimeweza kupata picha. Ukuta jamaa alikuwa anatoa taarifa, alafu mtu mwingine akaja kumfanyaje?
Akamzima.
Ujue macho ya kipofu bwana ni dili. Ushaelewa? Huyu jamaa tukampatia huduma,
Akiamka tutamhoji.
Hivyo. Yenyewe kule kule kule.
Sasa hii simu nayo.
Chukua simu twende. Yenyewe kule kwa nyuma mwanangu.
Fanya haraka haraka asi.
Vipi? Kwema. Yule kipofu aliyekuwa anaishi hapa yuko wapi?
Mimi hapa mimi siishi na kipofu.
Ah, wewe bwana wewe unakaa na dili ndani afu unaanza kuzingua.
Mimi hapa siishi na kipofu. Humu ndani kwangu hamna kipofu.
Odi odi. Odi odi.
Huyu naye
Ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Ondoka, ondoka, sikutaki tena.
Tuleta.
Ondoka, ondoka, sikutaki tena hapa.
Kaka, naomba nisikilize.
Wewe nani, sikiliza nikwambie. Sikia. Ungemsikiliza kwanza akajitetea na yeye. Eh? Ungemsikiliza akajitetea kwanza, eh? Ungemwacha kwanza naye akajitetea, ukamsikiliza na kwambia nini, sio unamfukuza fukuza, hujui labda kimemtokea.
Ah, ondoka, sikutaki tena.
Eh, ndio hivyo kaka yangu. Mimi nataka nijieleze ni hichi kichwa nikuta. Kaka, naomba nijieleze. Mimi ile siku niliondoka hapa nilikuwa na dharura kidogo. Na unavyoona mimi sioni hapa. Kwa hiyo nilivyoenda kule ndo njia nikawa nakosa. Hata hivyo nimeitwa na msamaria mema hapa. Nimemuuliza kwa Joshu ni wapi? Akaniambia njoo nikupeleke, ndo amenifikisha pale ndo nikaja hapa.
Wewe kosa lako, kwa nini wewe nilikuleta kwa uzuri, lakini wewe uliondoka kwa kuni haujaniaga.
Kakangu, ndo maana nimeanza kwa kusema hivi. Naomba unisamehe, nilikosea kweli. Lakini nilikuwa na nia ya kurudi, nilikuwa nimetoka tu kidogo.
Au utakuwa unaona afu natucheze. Hebu tuone.
Unasikia wewe? Amekwambia kwamba alitoka alipata dharura na ameletwa na msamaria mwema. Sawa? Inabidi wewe utulie, umsikilize, labda kuna kitu labda ametoka nacho huko cha kukushauri, labda cha kukushirikisha. Sawa? Inabidi uwe mpole, sawa? Muelewe.
Sawa, nimekubali.
Kakaangu, asante sana, asante sana.
Haina noma, tuende ndani.
Kakaangu, shika huko mwisho wako.
Pole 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 pole. Bahati mbaya nilikuwa sijaona. Umesikia wewe nani? Sasa hivi tuwapigie wale washikaji kina Jejale wale, sawa? Bili sasa hivi limesogea karibu, hela zipo. Wasikia? Sasa hivi natakiwa tuondoke. Wewe jamaa, sisi tulikuwepo.
Haya.
Mdogo wangu.
Na?
Kumbe uko hapa.
Mimi niko hapa.
Hebu naomba basi nipatie kiti ndani.
Ndio unaamka sasa hivi?
Sasa mjomba, unajua uchovu tena.
Ah.
Dogo, unajua na maongezi na wewe mengi sana eh.
Maongezi gani tena kaka?
Siku ile yule jamaa walivyomzima kule mtawapiki kwenye mparachichi pale.
Nakumbuka.
Kumbuka tulimchukua tukampeleka hospitalini tukamkabidhi ndugu zake. Sasa hatujui kinachoendelea. Unaonaje tukifuatilia tuone kama ashapona ili tuweze kupata taarifa zaidi, kwa sababu sasa tupa maelekezo ya yule kipofu.
Inabidi tukamjulie hali sasa hivi. Naendeleaje labda?
Sema usingizi sana mdogo wangu. Hivyo inabidi tujiandae kwa ajili ya kufanya nini?
Ya kwenda.
Mimi ngoja nichukue nguo ndani.
Afanya haraka.
Poa.
Nenda na muda. Hata Amepona kweli? Sasa mbona alikuwa amezimwa vibaya? Mtu kazirai. Lakini atakuwa amepona. Fanya haraka kakangu.
Sasa ondoka.
Shamaliza.
Muda wa kupoteza.
Rudisha hicho kingani.
Kwa kazi imefanyika vizuri kule.
Nishamaliza kazi hivyo, ipo vizuri.
Uliwahi kweli zile dakika ngapi? Nikwambia natumia tano, tumie tatu. Tumia tatu kweli?
Kweli tayari.
Ana utaniaminishaje? Basi ngoja. Nimekuja na plani nyingine ni hivi. Wewe wale wapo kikundi kikubwa, yaani nimeshafuatilia pale nilivyorudi. Si nirudi nikajitetea wakanielewa. Yule dogo alikuwa amekataa lakini alinielewa. Kwa hiyo nimeona wapo kama wanne hivi. Kikundi hiki Kwa hiyo cha kufanya pale inabidi nikupe mbinu ambazo utawaingilia wale na wewe uwe katikati yao, lakini usijionyeshe hata siku moja.
Kimoja.
Maana wewe na mimi kuanzia sasa hivi tumeingia kazini. Utakuwa unanipa information zinazoendelea kule. Umesikia? Haya, utaenda hivi. Tuambie ni hivi.
Nyie hodi. Hodi.
Shady Clever on the beat.
Wa ndo tunaona sasa. Yaani tunawaletea dili la hela. Wenyewe tunakuta wapo. Na walisema kabisa masaa yote wanaishi hapa. Sasa tunafanyeje sasa? Na yule kipofu tulikuwa tumeshamuona. Wanatuchelewesha sisi hela, wengine maisha ya kijijini tumeyachoka.
Hivi hapo kuna simu?
Eh.
Hauna namba zao?
Nimekumbuka. Ngoja niwapigie mara moja hapa chapu sasa hivi tu tunamaliza. Halo. Mko wapi? Sehemu gani? Haya, tunakuja chapu. Tuondoke. Oh, brother, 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 simameni. Habari zenu?
Poa.
Unasikia? Yule kipofu tumemuona sehemu. Sawa? Kuna sehemu tumemuona, kuna sehemu tumemuona.
Umemuona?
Lakini kuna ugomvi baina ya huyo kipofu na pale anapoishi.
Mdogo wangu. Ujue mimi habari za kipofu hapa nimechoka.
Kwa nini?
Kipofu nimemtafuta muda mrefu sana. Sijamuona, na ikifika hapa mara amefika hapa, mara tumemuona huku, mpaka leo unaniletea taarifa tena nimemuona eti kuna ugomvi.
Mimi ninachokwambia ni uhakika. Kuna sehemu anaishi nimemuona.
Kwa support.
Umemuona brother?
Nimemuona.
Au natushora kama yule dogo?
Nimemuona, nina uhakika kabisa. Nimemuona kabisa kwa macho yangu mawili haya.
Kipofu yani?
Unajua nimemuona wapi? Nimemuona kwa dogo Joshua.
Kaka. Kule pa ile siku.
Yule pale pale dogo. Una uhakika mnachoongea?
Umemuona yani?
Kwa hiyo mimi nishachoka sasa. Tufanye vipi?
Sana nao.
Tufanye nini?
Hao wanadanganya.
Brother, niamini mimi, niamini mimi.
Kumbuka ile siku tulichokutana nacho.
Hapa. Kwa turudi ama vipi?
Ndio nawasikiliza nyie, lakini mimi nimemwacha kwa dogo Joshua.
Brother, mimi siwezi kwenda.
Sasa dogo anasema hivi, bahati haijirudii mara mbili. Ili ila ya leo yaweza kujirudia ujue. Twende.
Twende.
Tuondokeni jamani, twendeni mkamchukua.
Nimekubali.
Sawa. Inabidi tupange mbinu ambayo inatakiwa tufanye kwa muda ule kipofu asitupite tena. Ili kipofu asituache tena. Ushaelewa?
Hiyo ni bahati tena.
Dada, mambo?
Poa.
Mbona kazi sana dadangu?
Yaani hapa mwenyewe nimevurugwa kakangu, wewe acha.
Umevurugwa na nini?
Nina kazi fulani naifuatilia.
Kazi gani?
Siwezi kukwambia.
Kwa nini?
Tunaweza kuongea pembeni?
Ndio. Poa. Hivi.
Kaongea naye.
Vipi mwanangu?
Nashapata.
Ila mwanangu, mbona kazi tena nataka kukushinda mwanangu, mimi sijafurahia.
Ila kazi na mapenzi wapi na wapi?
Yaani mwanangu, mapenzi ni changamoto. Wewe muelekeze mwanangu mshikaji wako.
Yule demu unajua atamdanganya, lazima mpende yule.
Ampende yule mshikaji.
Eh,
Kwa atakuwa na sisi. Umesikia sasa? Hayo sio ya kufikiria, hayo ni masuala tu ya ziada. Tuachane nayo.
Tulia mbali.
Wewe tungoje tu, amna noma.
Kwa ajili ya hivi. Kuna kazi ya kipofu.
Kipofu.
Eh.
Pia sisi wenyewe pale tulikuwa kwenye harakati ya kutafuta kipofu. Unajua nini juu ya kipofu? Unajua nini juu ya kipofu?
Mimi sijui chochote. Mimi nina kazi ya kumtafuta tu kipofu.
Tena.
Eh.
Kwani kwamba unahitaji kuungana na sisi?
Na nyewe mnaelekea huko?
Yaani hapo unapotuona tupo kwenye harakati ya kutafuta kipofu.
Basi tuungane twende. Twendeni tukamtafute.
Poa. Haina noma. Sikia. Sasa tukaendelea. Huyu dada ni mmoja kati ya watu ambao wanatafuta kipofu. Kwa sasa sasa tukaungana naye kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.
Anatafuta kipofu.
Hivyo. Ah, nimesahau pale kwenye begi.
Umesahau?
Eh.
Nilileta hii hapo.
Ah, okay.
Nilileta.
Tumia.
Sikia. Kipofu kabisa ameingizwa. Unaona kwenye huu mlango huu? Unaona huu? Ndio ameingizwa humu humu.
Tumefika.
Ndio humu humu. Eh. Umesikia? Huyo kipofu. Yaani mkimpata. Jamani, naombeni tusalitiane.
Tentu. Fanya kazi yako.
Oh, mbona mnanipigia kelele?
Kwa hapo. Asikia mwanangu. Wewe inabidi ubaki hapa, uangalie ulinzi hapa hivi, sawa?
Josh, umeona ugonga mlango kwa fujo? Josh, mbona nasikia mama mko wengi wengi, miguu nasikia mingi mingi, shida nini?
Naomba mkono.
Unaona Josh, vipi tena mama nishika wengi? Mko na nani? Unanifanyia nini sasa hivi?
Tayari.